Lakini bado Simba wanamhitaji sana Libasse akiwa kwenye ufiti wa mwili wake, out of injuries na kadhalika, kwa sababu ya uwezo mkubwa wa kuforce. Kuna wakati timu ina paralyze kabisa, passes hazifungui wapinzani.
Manake ukimpa striker nafasi, amekosea leo, ukamwamini, inatengeneza confidence.
Yes.
Angalia leo namna alivyogongesha nguzo ile, akasema huyu kweli hapa tunaye mtu. Tunaye mtu. Ni swala tu la muda.
Check it. Of course ni swala la muda.
Yes, mambo ya Kigoma, hata ukigonga mlango unakuta umefungwa kwa ndani. Suti kubwa kwa mtu mwembamba ni sawa na hela nyingi kwa mtu asiyojua matumizi. Hicho ndicho ambacho kimewakuta Kagera Sugar. Mbali na David Kameta Duchu kupata kadi nyekundu, haikufua dafu hata kidogo. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga za kimataifa, hiyo itakuwa ni mujarab kweli kweli. Nipo na Godlisten Muro, mtaalamu wa kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. E bwana Muro, mambo yanakwenda.
Ai bwana, mimi niko vizuri sana. Niko vizuri kutokea bara. Sijui nyie ambao mlivuka maji.
Kule Kizimkazi, dabi, mambo yote yamekwenda on fire.
Ya, naambiwa kwamba ile kasi aliyokuwa nayo Yao Kouassi siku ile kwenye mchezo wa ngao, nyie mlikuwa mnaishuhudia mita chache tu kutoka kwenye majukwaa hapa.
Ndio. Hakuna siku nilimuenjoy zaidi Boka kama siku ile.
Usiniambie
Maana muda wote alikuwa anapanda kweli kweli.
kama treni ya SGR.
Nikasema hapa leo ningekuwepo studio, tungekula nondo kweli kweli.
Sasa unasema kuna mtu anaweza kuwa na fedha afu hajui matumizi.
Suti kubwa kwa mtu mwembamba ni sawa na hela nyingi kwa mtu asiyejua matumizi.
Je, kama pesa ziko benki?
Bwana, tuache hapo. Leo Simba Sports Club, Kagera Sugar dhidi ya Simba Sports Club, mchezo mkubwa kweli kweli wenye hadhi ya NBC Premier League umepigwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini bwana, mbali na Simba Sports Club kupata kadi kwa maana David Kameta Duchu haikufua dafu hata kidogo.
Yeah.
Simba wameondoka na alama tatu muhimu kweli kweli. Goli zuri kabisa la Ismail Toure, lakini Elie Mpanzu Kibisawa naye ameingia wavuni siku ya leo. Goli la kwanza kwa upande wa Simba likifungwa na Ismail Toure. Kiufundi na utaalamu kabisa, ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwa Steve Barker?
Yeah, of course. Nafikiri kwanza ilitakiwa saikolojia ijengwe tena upya, saikolojia irudishwe upya kwenye akili za wachezaji, lakini zaidi sana wanasemaga kuna yale magonjwa ambayo yanaambatana na msongo wa mawazo, stress, depression.
Ndio.
Inawezekana unatibu vitu vingi sana kwa tukio moja tu.
Ndio.
Simba wamepitia katika pressure kubwa sana, yaani kuanzia wako Kagame pale kwenye michuano ya CECAFA, wamerudi kwenye Simba Day, mambo hayakuwa, wamekwenda Ngao, mambo hayakuwa, wamepinduliwa baadhi ya sajili zao.
Na hapa kwenye ngao mambo yalikuwa mengi, labda nikupe tu kidogo ambacho tulikiona pale.
Yeah.
Wakati tupo pale kwenye dimba la New Amaan Complex, juu kabisa kule kuna kitu kinawaka hivi.
Naam.
Wengi tukajua, labda wengi walijua ni nyota. Steve Barker pale namsikia anamwambia Chico, anamwambia Chico, what that? Nini kile? Kumbe hizi mechi za kwanza mambo mengi kweli kweli. Kwa maana inawezekana kulikuwa kuna kifaa maalum kimetegwa kule juu.
Sio masiara. Yes, na of course teknolojia imekuwa sana na watu wanatumia teknolojia katika mambo mengi sana ya kusaidia kwenye mbinu. Unafahamu kabisa hata mabenchi ya ufundi kwa hivi sasa wana invest sana kwenye vifaa vya kisasa ambavyo akija kuanza kumweleza mchezaji eneo fulani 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 leo ulizingua, hata mchezaji akiinuka kubisha anamwambia tu bwana, leta flash chomeka pale. Bwana, unamuona nani huyu?
Ndio.
Bwana huyu Saidi Tuntu. Ni wewe ndiyo kocha. Hapo mpiga miayo mara ya kwanza, ya pili, ya tatu ulikuwa umechoka. Pale umeshika magoti, pale umeshika kiuno, ulikuwa huwezi kutusaidia leo. Tunakubaliana? Kwa hiyo nafikiri kutokea kwenye ngao, nafikiri ndio mchezo wao wa mwisho kabisa kabla ya kurejea kwenye ligi.
Ndio.
Unaona pressure upande wa pili, usajili unaofanyika, X Factor katua jana, Selemani Mwalimu ilikuwa kwao amegeuka, una Shalulile, una upande huu sijui Kangwanda sijui na kadhalika. Kwa hiyo yale mambo yote Especially kwa mashabiki huwa ni kama inakuwa adhabu kwao. Kila asubuhi akiamka mzee wanalo. Sasa
Na ubaya mambo haya bwana, unaweza kwamba kijiwe kikawa kimepoa, lakini magazeti yakawa yanachagiza, vyombo vya habari na hapo vikawa mambo on fire.
Vyombo vya habari vyenyewe sasa JM News usiache. Maana ndo mko front line, au sio? Sasa mara nyingi saikolojia inabidi irudi katika njia za ushindi.
Ndio.
Hicho alichokifanya leo kwao kwa namna moja ama nyingine inawaondoa kwenye pressure ile ambayo wamekutana nayo kwa hizi wiki mbili ambazo zimekuwa za moto sana kwa upande wao. Na ni kwa sababu ya kile ambacho Young Africans walikifanya jana. Pamoja na hiyo habari ya Aziz Ki, lakini upande wa kule Ruangwa wameshinda tena ushindi mzuri mabao 3-1. Wameconcede bao kwenye mchezo wao wa kwanza, lakini kwao muhimu ilikuwa ni pointi 3 wamezipata. Muhimu ilikuwa ni baadhi ya wachezaji muhimu kwenye kikosi kuhusika kwenye mchango wa mabao, kweli wamepata. Shalulile amefunga bao, Boka amefunga bao, Max Nzengeli amefunga bao. Unaangalia msimamo utasomaje kama mambo yako yatakuwa tofauti katika raundi ya kwanza kabisa. Lakini kwao ilikuwa ni kesi ya kutiki tu kwenye kibox, kwa sababu Kagera unazungumza moja kati ya timu zilizopanda daraja this time, wao Polisi na Geita. Unaangalia namna gani unaweza kuwa approach, lazima uhakikishe unakwenda na kikosi cha kwanza ambacho ndio kinaenda kufungua muonekano halisi, taswira halisi ya msimu wako utakavyokuwa. Good enough, bado mwalimu ameendelea kustiki kwenye plani yake ile ile. Hana Shomari Kapombe nahodha ambaye ndiyo nahodha mkuu, lakini kwenye nyakati tofauti tofauti amekuwa akivaa kitambaa rushai. Lakini kulia alikuwa Duchu ambaye bahati mbaya baadaye alikuja akaingia kwenye kitabu cha mwamuzi, hasa baada ya ile Football Visio support kwa maana FVS ambayo imekuwa inafanya vizuri kwa hivi sasa. Lakini bado unaona kwenye eneo lao la kiungo kile ambacho tumekiona kuanzia Simba Day kwenye ngao mpaka leo, kwa maana ya matumizi ya Ibrahim Jabar pamoja na nani na Kagoma. Jabar tulimzungumza JM News kwa urefu sana.
Ndio. Kwa mawanda mapana kweli kweli.
Na of course ametoka Stellenbosch, amekuja pale anaonekana ni regular starter. Baka amefanya naye kazi kuanzia Stellenbosch, anafanya naye kazi tena Simba. Yeye na Kagoma utawaona kwenye eneo lile. Lakini kesi kubwa inaweza kuwa kwa nini leo Chama hakuhusika kabisa, badala yake kwenye eneo namba 10 alikuwa Morris Abraham, kitu ambacho of course kwa kinatengeneza rotation ya kikosi, kuona back to back. Mechi hizi ni back to back, wanatoka wanaenda na Pamba, wanatoka na Pamba, Geita ndo wanarudi tena nyumbani. Kwa hiyo lazima uwapate players katika utimamu wao 100%. Ani Seura pamoja na Libasse inaendelea kubakia ndiyo nguo ya sikukuu kwenye eneo la kushambulia kutokea pembeni kwa Steve Barker. Lakini bado mshambuliaji wao kipenzi, kipenzi cha wanamsimbazi Ibrahim Doumbia kapewa nafasi.
Teka la boli hilo.
Teka la boli. Inawezekana ni mchezo wa tatu hajafunga kuanzia wa Simba Day, twende kwenye mchezo wa ngao pamoja na waleo, lakini mwalimu yeye yuko kwenye mchakato kupa nafasi.
Ndio. Na mambo haya yalivyo, manake ukimpa striker nafasi amekosea leo ukamwamini, inatengeneza confidence.
Yes.
Angalia leo namna alivyogongesha nguzo ile, akasema huyu kweli hapa tunaye mtu. Tunaye mtu. Ni swala tu la muda.
Cheka. Of course ni swala la muda. Lakini kesi kubwa ilikuwa ni ile kasi ambayo walikuwa nao Kagera. Ukiwaona Kagera, kikosi ambacho wameanza nacho, kikosi ambacho wamepanda nacho daraja na maingizo mapya, unaweza ukaona bado Juma Kaseja, mchezaji wa zamani wa Simba, Young Africans, Mbeya City na kadhalika, na Kagera pia ameitumikia na ndo kocha alishuka nao kapanda nao.
Hakika.
Bado sehemu kubwa ya kikosi ilikuwa ni wachezaji vijana. Sehemu kubwa ya kikosi ni energy zaidi kwake. Sababu imagine mtu kama Saidi Ndemla katoka JKT kaenda pale, lakini kaanzia benchi. Surprise inaweza kuwa kwa David Luhende ambao wengi wanafikiri labda umri ushasogea, muda umekwenda, lakini amemwanzisha leo kwenye mchezo na of course alikuwa na mchezo mzuri, lakini kuhimili kasi, kuhimili kiwango cha namba ya mashambulizi ambayo Simba walikuwa wanakipeleka hasa kupitia maeneo ya pembeni, kitu ambacho Simba alifeli kwenye mchezo dhidi ya Yanga kwa yao kuwa sina boka kuzuia kabisa zile njia na kuwafanya Simba wakabe sana kuliko kucheza kuanzia dakika 31 na kuendelea.
Hakika.
Leo umeona imekuwa beta kwao.
Libasse Gueye ameshine, ametengeneza nafasi.
Maana yake ni kama kwamba walienda kuyafanyia kazi kwenye kiwanja cha mazoezi.
Yes, unajua Tuntu, kuna wewe kwenda kufanya masahihisho kwenye training ground, uwanja wa mazoezi, lakini kuna wewe sasa kukutana pia na opponent ambaye anakupa hiyo chance ya yale masahihisho yako kuyaonyesha katika ubora.
Ndio.
Kwa maana unawezekana ungekutana na timu ambayo ina press, inacheza kwenye intensity ya juu kama Yanga walivyofanya kwenye ngao, leo bado ungeulizwa tena swali lingine gumu. Na ungetakiwa tena kurudi tena kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu ni lazima game by game, hakuna namna uta escape kwenda kurekebisha. Hata timu inayoshinda mabao 6-0 Tuntu, wanarudi tena kwenye uwanja wa mazoezi.
Ndio. Maana wanaangalia mapungufu yalikuwa wapi na tuyafanyie kazi kwa namna gani ili tuzibe hili gepo ambalo tuko nalo.
Excellent. Yeah. Exactly. Yanga kashinda 3-1 jana.
Hakika.
Kwenye uwanja wa mazoezi wanaweza ukashangaa inatazamwa tu namna gani ambavyo Namungo walitengeneza nafasi, hata walizokosa, walizofunga, kwa nini ilikuwa hivyo, kwa nini tumeshinda mabao matatu, lakini kwa nini chances nyingi first half maybe tulizipoteza. Kwa hiyo unaweza kuta timu inashinda, lakini makocha wengi ambao wana kariba ya ile winning is endless, yani ushindi waga hauna mwisho, watarudi tena kuendelea kurekebisha. Kwa hata kwa Simba Sports kwa leo, pamoja na ushindi wa mabao 2-0, lakini ni lazima uone namna gani ambavyo mnalazimishwa kufanya makosa na kwenda kucorrect. Kwa mfano Duchu amefanya faulu ambayo kiuhalisia ilikuwa ni faulu mbaya, na kwa marejeo ya kwenye video ilikuwa inastahili kuwa red card.
Sasa hivi kilichokuwepo bwana, hizi video support zitawaumbua wachezaji wengi kweli kweli.
Lakini yes, Kabisa yeah.
Na mimi binafsi naona kuna namna hizi video support tafika muda bwana zitaathiri sana timu kubwa. Zitaathiri sana timu kubwa.
Zilikuwa zinafaidika sana. Yeah, ni sahihi kwa sababu hata jana umeona ile ya Azam na Polisi Tanzania.
Hakika.
Yes, of course imewafavor wote, kila mmoja alikuwa penalties zilikuwa zisha kufa zile, lakini zikafufuka kupitia kwenye mfumo ule. Kwa hiyo of course kwa leo kesi kubwa kwa Simba ambayo watapaswa kuendelea kuifanyia kazi, especially pamoja na ushindi wao.
Ndio.
Swali linarudi gumu kwa Steve Barker. Bwana Tuntu,
Ndio.
Barker anaanza kuingizwa kwenye mtihani ambao maybe msimu uliopita aliushinda. Na aliushinda kimabavu kwa sababu yeye ndo mwalimu. Alikuwa na Selemani Mwalimu.
Ndio.
Sawa? Yuko na Selemani Abdullah Mwalimu, alikuwa na Elie Mpanzu Kibisawala.
Unajua umenidakia hapo hapo, nilikuwa natamani kuuliza ya kwamba anaanza Ibrahim Doumbia, lakini Ibrahim Doumbia haonekani kuwa na impact kubwa kuliko huyu Elie Mpanzu Kibisawala ambaye akiingia anaonyesha bwana, mimi nina hichi, japokuwa mimi kiasili sio mshambuliaji.
Ehe. Naam. Naam.
Ehe, yani hapo hapo mimi naona kama X factor yenyewe ndo huyu Elie Mpanzu Kibisawala.
Na ndo swali lako maana yake linadumbukia kwenye huu mtego. Msimu uliopita ilikuwa anaweza akatoa jibu rahisi Steve Barker bila kuumiza kichwa, sababu akiwa rate Selemani Abdallah Mwalimu anatoka kwa mkopo kutoka Wydad, anamkuta Mpanzu ni mkongwe kwenye kikosi, kwa maana ya uzoefu wake Mpanzu kokote alipopita, lakini kwenye timu tayari Selemani amemkuta Mpanzu ameshatumika.
Ndio. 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 Maana yake Mpanzu alishaipata rhythm.
Of course Mpanzu sikaifikisha Simba mpaka finali ya shirikisho msimu juzi. Kwa alikuwa tayari ana msimu juzi, japokuwa aliingia katikati ya msimu.
Ndio.
Ana msimu jana uliokuwa umeisha kamili na anaanza msimu mwingine wa tatu. Maana yake ni moja. Steve Barker alikuwa akimwangalia Mpanzu na Sele, anasema nani nimpe majukumu ya kuiongoza safu ya ushambuliaji? Nikimpa Mpanzu kwa style inayoitaka mimi, sina striker pase, kwa sababu Soa alikuwa tayari ana issue za nidhamu, alishaondoka kwenye timu.
Na jana ameshinda by the way.
Yes. Juzi.
Na juzi.
Mukwala alikuwa tayari hayupo kwenye kikosi. Kwa alikuwa anabakia option ni Mpanzu kumtoa kwenye maeneo mengine, simama kama false number 9. Ama wakati mwingine Ina Jospin Loemba. Mwalimu anatokea benchi, ilikuwa ni rahisi mwalimu kuja anaingia kwenye kikosi second half kama kijana ambaye bado yuko kwenye mafunzo. Kwa hiyo ilikuwa no problem. This time anakuja Doumbia ambaye kasha prove ligi aliyotoka, mabao 17 akiwa na Korofina mbele ya team giants kama Stade Malien, Real Bamako pamoja na Joliba AC Athletic Club.
Ndio.
Ameprove.
Ndio.
Anakuja, gharama zimetumika. Walimu wengi wanaingia kwenye mtego dhidi ya viongozi wa vilabu kwa sababu moja tu. Player anapotoka nje ya mipaka ya nchi, ameingia kwa gharama kubwa, kalipiwa ma residence permit yale, sima vibali vya makazi, work permit, vibali vya kazi.
Ndio.
End of the time kuna makodi na makadhalika na mishahara na ile signing fee aliyosainia. End of the time wanakaa bench. That's nonsense. Wanasemaga hiyo ni wastage of money. Yani inakuwa ni kama hela imepotea ghafla. Na ndio maana walimu wanaingia kwenye mtego, atapaswa aanze, atapaswa apewe muda. Ile kupewa muda si kwamba wazawa wakikosea hawapewi muda kwa sababu tu tunajali wageni, mpande imeshuka. Mara nyingi watu wanajaribu kuithaminisha fedha,
Ili kushusha ile pressure,
kuthaminisha amount ambayo imetoka kwa ajili yake. Je, atakliki, atalipa, atarudisha impact kulingana na fedha? Lakini angalia second half anapoingia Mpanzu, kuna uhai unauona kwenye eneo la juu, hasa options za midfielders kama ni fullbacks wana overlap kupasia kwenye maeneo ya kimkakati, kwa sababu Mpanzu uzuri wake ni kwamba utapata flexibility, ni mnyumbulifu. Anaweza akaenda kureceive upande wa kulia kama winga, anaweza akaenda kureceive upande wa kushoto kama winga.
Manake anaamua kutoka nao mpira kutokea chini.
Yes, anaweza kurudi chini hapa kama kiungo wa chini, akareceive kwa katikati ya duara, akaanza movement 1 2 niwekee, 1 2 niwekee, kwa sababu of course kiasili ni kiungo mshambuliaji, kwa maana winga ama namba 10, lakini anaweza kufika kwenye eneo la juu.
Ndio. Hakika.
Hata option aliyokuja kumpa Libasegei leo katika vision tu ya kawaida ya kifootball, yeyote ambaye anakuja pale anaangalia game katika muda ule, ni vigumu kumwaminisha kwamba Mpanzu ni winga. Atakwambia huyu kweli ni striker, kwa sababu Libasegei anamtambuka mchezaji wa kwanza, anaingia katikati ya kiwanja, nani anayempa option? Libase angeweza akaamua hata kupiga kwa ura pembeni, angeweza akarudisha mpira kwa kina Ibrahim Jabbar, lakini kuna mtu anafanya movement kati ya ukuta wa mpinzani na golikipa wao, na anaweza nikauweka na yuko onside.
Ndio.
And the issue is anakupa option na hayuko offside.
Hakika.
Kwa hiyo mtu kama yule anavutia watu kumpasia kwenye eneo la juu.
Ndio.
Nitakukumbusha kitu. Msimu uliopita pale katika uwanja wa Airtel Singida, Simba anashinda 2-1 dhidi ya Singida Black Stars.
Ndio.
Mpanzu alifunga bao kidogo lifanane na hili la leo, japokuwa pasi ilitokea upande wa kushoto wa timu kutoka kwa Chama, leo imetokea upande wa kulia wa timu kutoka kwa Libase.
Ndio.
Mpira ulikuwa ni through ball ambao ni diagonal pass, pasi msharzari ambayo inakata corner to corner zinazotazamana kuelekea ndani ya box, na alifungia ndani ya box. Leo ana receive, anamtambuka goalkeeper Saidi Kipao, anachagua engo. Kama coach Saidi Tuntu, wewe ndio una leseni A ya CAF, umekaa zako bench pale, unaanza kuingiwa na pazo, mafumbo magumu. Niendelee kumwamini Dumbia kwa sababu taratibu maybe ata click, kuna siku maybe atafunga brace bao 2, kuna siku atafunga hat-trick ile maybe bao 3, ama nikimbizane na muda. Unajua kuna ile tunaambiana, bwana, unajua muda hautoshi, mambo ni mengi, muda mchache.
Muda sio rafiki.
Sasa ikishafikia kocha akaanza kwenda sasa, bwana, ndo mechi ya kwanza hii.
Ndio.
Ikishakuwa leo mechi ya kwanza imechezwa, zishabakia mechi 29. Hapo unamwangalia mjomba tayari ana vikombe 5. Young Africans anataka kutetea awe na makombe 6. Unaangalia ukishacheza mechi ya pili zinabaki 28, muda unaondoka. Nifanye maamuzi magumu. Last season ilikuwa nzuri kwake. Alikuja dirisha dogo Steve Barker na kina Ura kina Libase, lakini bado alifanya maamuzi magumu, naenda na Mpanzu, Selemani anabaki second option. Kwa hiyo pia usije ukashangaa kama utaenda kwenye run ya game 5, Ibrahim Dumbia anapewa chance, maybe hafungi kwa wakati, maybe hajakliki katika moment ambayo timu inatarajia, ukashangaa Mpanzu akarudi kile kile alichokifanya msimu uliopita, kuanza kwenye game, baadaye alikuwa anaingia Mwalimu, leo ndo anakuwa Dumbia second. Yupo Ismail Mgunda ambaye bado hajaanza kupata nafasi ya kucheza, lakini cha kuweza kujustify kuthibitisha daraja la Mpanzu la msimu uliopita ambalo linaweza likampa maswali kocha msimu huu ni namba alizokuwa nazo msimu uliopita. Tuntu kamaliza na namba takriban 17 za mchango wa mabao, I mean double digit, au sio?
Hakika, hakika. Manake single digit hizo, double digit.
Mabao 7 kafunga msimu uliopita, assist 10, na ndo alikuwa best player kwenye kuassist. Mchango wa mabao 17 kati ya 54 ambayo timu nzima ilifunga. Of course ukienda kwenye kutafuta asilimia ya mchango wake katika 100, yeye kachangia ngapi, unagundua ni asilimia 31. Chukua 17 weka juu ya 54, gawanya lile jibu, zidisha kwa asilimia 100, unapata asilimia 31. Najua unanisikiliza vizuri hapo kwa sababu wakati huo ulikuwa husinzii. Yaani darasani ulikuwa unakaa kwa utulivu, mwalimu wa math akiingia, wewe sio wale ambao walikuwa wanajificha chooni.
Nadhani umeeleza vizuri kwa sababu mimi si ndo mambo yangu hayo mathematics. Mathematics ndo vitu vyangu kabisa.
Cross multiplication.
Physics masuala ya equilibrium hapa.
Na medulla oblongata ya matrix method ile.
Sasa hivi sasa huko ndo nachimba. Alafu watu wengi hawajui. Piga mimi PGM. Hii inatoa tu siri. PGM, Physics, Geography, Mathematics.
Na mathematics ile topic ya matrix nasikia ndo ulikuwa mnyama ile.
Rectangular.
Au sio? Kwa hiyo utaona mchango wa mabao 17 wa Mpanzu unalingana na mabao 17 aliyokuwa nayo Doumbia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo una bao 17 17 kwenye ligi tofauti, lakini kwenye namna tofauti. Kwa maana Mpanzu assist 10 mabao 7, wakati yule alikuwa na mabao zake 17. So hapa ndipo ambapo Tuntu pamoja na yote, of course hatupasi kuwa na haraka sana, subira inakuwepo, lakini natamanigi subira ambayo tunaambiwa tuwape wachezaji wavumiliwe, natamanigi iwe ni kwa wote, loko wa ndani na foreigners.
Ndio.
Japo bwana tumpe muda inakuwaga kwa wageni. Yaani inaonekanaga kama wao wana chance sana ya kupewa muda, labda kwa sababu ya magharama makubwa, lakini wa ndani atolewe kwa mkopo.
Ndo
Unanielewa sio?
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri Mpanzu anataka amrudishe tena Steve Barker kwenye kesi ya msimu na uziwi msimu uliopita, mchango wa mabao 17 unatosha kumwambia mwalimu, sikiliza, kwani namba zangu si unazikumbuka? Kila ukinipa chance mimi si nilikuwa nafanya, whether nita assist ama nitafunga.
Lakini kwangu mimi naona ni jambo jema kwa sababu kuwa na striker wawili ambao wana uzoefu, huyu leo ameshinda, kwa sababu sio kama kila siku huyu mmoja ataweza kuclick inavyotakiwa.
Yes.
Leo ana perform huyu, kesho ana perform huyu, basi mambo yanaenda, ili mradi tu timu isikae idle, ipate matokeo.
Lakini naonaga Mpanzu akiwepo na Libasse pamoja na Ura, kama timu kweli ina flourish, ina shine. Sababu kuna siku wanakuwepo wote na timu imekamatwa. Kwa mfano kama mechi ya Ngao juzi.
Ndio.
Yaani unaweza ukashangaa wote wamecheza na timu kweli unakuta imeingia kweli kwenye mfumo wa wapinzani. Lakini wakiflourish vizuri kwenye mchezo huwa wanatengeneza combination nzuri sana. Na triangle yao leo ndio imetengeneza bao la mwisho la ushindi kwa Simba, ukiacha bao la Ture.
Natamani hapo hapo umgusie walau kwa chache Libasse Gueye. Unajua yeye ndo amechukua kama mchezaji bora pale leo.
Yes, MVP wa mechi.
Assist mbili akitoa pale kwa Ismail Toure, lakini pia ni Mpanzu Kibisawala.
Yes, MVP wa mechi. Nafikiri X Factor anapenda kutazamwa, ama watu wengi sana wanapenda kumuona X Factor kwenye eneo la kiungo. Sijui namba 10 kama Azizi, sijui namba 8. X Factor yetu ndio yule. Lakini mimi naamini X Factor anaweza akatoka kwenye maeneo tofauti. Kwa Simba Sports, miongoni mwa wachezaji ambao wako hai sana kwenye mchezo, wako active, wako alive, wanaifanya game hiyo na maisha.
Ndio. Ndio.
I say kwa Simba Libasse anatoa option nyingi sana.
Na mimi kwa upande wa Simba hapa naweza nikamzungumzia huyu Jibril Kasal. Angalia leo save aliyoifanya.
Of course alikuwa na
Tunaweza tukamchukulia poa poa, lakini hakubakishwa pale Simba Sports Club kwa bahati mbaya.
uko sahihi, lakini bado Simba wanamhitaji sana Libasse akiwa kwenye ufiti wa mwili wake, out of injuries na kadhalika, kwa sababu ya uwezo mkubwa wa kuforce. Kuna wakati timu ina paralyze kabisa, passes hazifungui wapinzani, pattern za timu hizi sijui mtaondoka katika formation gani hazifungui wapinzani. Unahitaji courage, unahitaji uthubutu tu wa mchezaji huyu ambaye tunamuita ball carrier.
Mmoja.
Anaweza akakokota akaingia katikati ya koni. Tukisema kuingia katikati ya koni, kwa tunaofanya mazoezi naelewa unavyozipanga koni, players wanapita na mpira, maana unawageuza wapinzani wako koni, yule anafanya sana.
Bahati nzuri mimi sio mgeni wa mambo hayo kwa sababu Huwa nafanya mara kwa mara mazoezi na mambo kama hayo, na nishawahi kuwa mshambuliaji kivuli.
Force number 9. Maisara hiyo.
Maisara hiyo. Bwana huyo ni Godlisten Muro, mtaalamu wa kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Langu jina ni Saidi Tuntu, anayekupa picha ng'avu kweli kweli kwa siku ya leo ni Juma Miraji. Tukutane wakati mwingine.